Jana tarehe 15 maaskofu 41 wa kanisa Katoliki wametoa waraka au barua na kuisambaza mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, na ndani ya barua ile kumebeba mambo mengi. Mimi ningependa kusimama kwenye sehemu moja tu, kwamba ninapinga, yani ninapinga kwa nguvu kubwa tamko hilo la viongozi wa TEC. Naomba nieleweke hivi kwamba kupinga waraka au tamko la hawa viongozi wa Katoliki au wa TEC haina maana kwamba ninaunga mkono yaliyotokea Oktoba 29. Hapana. Yaliyotokea Oktoba 29 sikubaliani nayo, siwezi kukubaliana na vurugu zilizofanyika, siwezi kukubaliana na kuchoma mali za umma, mali za watu binafsi, siwezi kukubaliana na vifo, wala siwezi kuunga mkono watu kupoteza maisha yao. Sasa ninazo sababu chache na kwenda kuzitaja hapa za kwa nini na kukataa huo waraka. Wamezungumzia demokrasia ndani ya waraka wao, na mambo mengi yaliyoandikwa ndani ya huu waraka waliotoa. Waraka huu umebeba mambo mengi, mambo mengi, lakini ukijumlisha yote pamoja na kuzungumzia demokrasia, lakini ukiangalia ule waraka umejaa chuki, umejaa uchochezi, umejaa badala ya kutuliza na kupooza hizi vurugu zilizotokea Oktoba 29. Yani sasa hivi ndio kama wamekuta moto unawaka. Sasa badala ya hata ya kuweka maji moto utulie, maana yake kwenye ule waraka ni kama wanachochea, wanaweka mafuta, wanaweka petroli ili nchi ichomeke zaidi. Pinga kwa sababu waraka umejaa chuki, umejaa uchochezi, umejaa ushawishi na kuonyesha kwamba huko tuendako sio salama kabisa. Sasa hili ni taifa. Taifa haliwezi kuongozwa na watu 41. Wanataka kuwaaminisha Watanzania kwamba hawa watu 41 ambao ndio viongozi wa TEC hao wa baraza la TEC kwamba ndio wametumwa na waumini wa kanisa Katoliki, jambo ambalo sio kweli. Yani hawa watu ni wanasiasa. Sema siasa zao ni chafu, zimejaa unafiki. Kwa sababu demokrasia ni kushirikisha watu. Kama haya matamko wanayoyatoa siku zote, TEC wangekuwa wanatoa matamko ambayo wameshirikisha kanisa Katoliki, waumini wao wamewashirikisha, hapo tusingekuwa na la kuongea. Lakini haya ni maamuzi ya watu 41, hawajashirikisha waumini wa Kikatoliki. Waumini wa Kikatoliki wanaona tu viongozi wao wametamka, kwa sababu hawa watu 41 wamezoea kuwaburuza waumini wao, wamezoea kuwaburuza Watanzania. Yani wanachosema wao basi ni kama nchi hii ni yao. Kwa maana yake hii nchi inaongozwa na hao viongozi 41. Sasa ukiangalia tamko hili limejaa chuki, limejaa uchochezi, limejaa hila, limejaa unafiki. Ni kama lile Biblia inavyosema, shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Yaani ni kama mbwa wa mwitu lakini amevaa vazi la kondoo. Ndivyo walivyo hawa watu 41 ambao ni maaskofu hawa. Mimi sikubaliani nao kabisa, kwa sababu wangetaka haya wanayozungumza kwamba ni maamuzi ya kanisa, sio kweli. Hayo ni maamuzi ya wanasiasa 41 ambao ndio hao viongozi wa kanisa TEC. Kwa hao viongozi wa TEC hawa, ili baraza la TEC sio wasemaji wa Tanzania, sio wasemaji wa Watanzania wote. Wao wanaruhusiwa kusema kwa niaba ya kanisa Katoliki. Lakini sasa waumini 99% hawajashirikishwa. Ni 1% tu ya hao watu 47 wamekaa kama baraza wakaamua walioyaamua.
kwa sababu wanawauburuza waumini wao. Hakuna kiongozi wa TEC anayeweza kutufundisha demokrasia. Hawa watu wamesoma na sisi tumesoma. Sio kwamba nyie tu kwa sababu sisi ni viongozi wa TEC, kanisa Katoliki ndio wamesoma, wa Pentekoste hawajasoma. Hapana, hata sisi tumesoma, tunajua demokrasia ni nini. Demokrasia pia ni maamuzi ya wengi. Shirikisha, fanyeni uongozi shirikishi, tujifunze demokrasia kwenu. Lakini mnatoa matamko wakati nyie wenyewe hamjashirikisha waumini wa kanisa Katoliki. Waumini wote wa kanisa Katoliki hawajashirikishwa, hamjakaa nao mkutano au kwenye ibada zao, ibada zenu, alafu mkaamua. Hamjawahi kufanya kitu kama hicho. Haya ni maamuzi yenu, mmekaa watu 41 mkijiita ni maaskofu, Ni maaskofu, ni baraza la maaskofu, wakati sio baraza la maaskofu. Mnaharibu uaskofu, ni baraza la wanasiasa. Yani Rwanda, mauaji ya kimbari yalipotokea, viongozi wa Katoliki wamehusika. Kongo, ukienda kwenye yale mauaji ya Kongo yaliyotokea huko nyuma, viongozi wa kanisa Katoliki wanahusika. Ukija sasa hivi ukija mwaka 1999, nchi jirani Kenya, kulitaka kutokea machafuko makubwa sana, lakini yalikuwa anasimamiwa na mtu alikuwa anaitwa Ndiki Mwana wa Nzeki, ambaye ndio alikuwa kiongozi wa hilo baraza la Katoliki nchini Kenya. Ilibaki kidogo tu nchi ya Kenya ingemwaga damu kupitia kanisa Katoliki, ambapo sasa viongozi hao wanaongea wakidanganya serikali na wanasiasa kwamba haya tuliyoyaongea ndio maamuzi ya waumini wetu. Sio kweli. Mimi Askofu Ikongo sijatumwa na mtu yoyote, wala sina mtu yuko nyuma yangu. Nyie viongozi wa Katoliki mnanifahamu, tumekaa vikao wote hapo Kurasini kwenye ukumbi wenu, na viongozi wa dini mbalimbali tumekaa hapo, na mara nyingine mingi mmekuwa mkiniita na tumeongea, lakini hapa mnakosea. Sasa kama kweli mna nia njema, kwa nini msubiri rais, Mheshimiwa Rais ameongea tarehe 14 akilihutubia bunge na ameshatoa hayo maelekezo, nyie mnakuja tarehe 15 badala hata ya kumpongeza basi kuonyesha kwamba tamko alilolitoa Mheshimiwa Rais wakati analihutubia bunge la kuwaachia hao vijana au kuwaachia hao watu walioko gerezani au ambao wametuhumiwa, ambao wako mahakamani na wapi, wakati rais ametoa hilo, kwa nini basi tarehe 15 na nyie mrudie ili ionekane kana kwamba wameachiwa kwa sababu tu ni viongozi wa TEC, kanisa Katoliki limesema? Ni kwa nini mtumie hila hiyo? Na kwa nini msimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake na kwa kuzungumzia kwamba hotuba ameitoa nzuri, imeonyesha mwelekeo, imeonyesha tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na ametoa ahadi nyingi ili tu nchi itulie na mambo yarudi, tuendelee kuijenga nchi yetu na kufanya kazi na maendeleo katika nchi yetu. Kwa nini msimpongeze hapo? Mnakuja kutumia yale yale maneno yake kuyageuza kana kwamba nyie ndio mmeyatoa.